Baba anamupa adabu mtoto wake. Ghafla kuna nafsi mbili za watoto wa kike wakawa wamefika pale. Baba akamwambia, nakupiga ujue, nakupiga hadi usahau kula. Nakupiga baba, sitarudia kufanya makosa. Lakini baba alikuwa amekasirika sana. Kuna nafsi nyingine ya mtoto mmoja hapa akawa anamwangalia. Baba akaitisha fimbo pale. Mama akaitika, akaja tu akiwa na hiyo fimbo mikononi. Mtoto analia sana. Huyo mtoto amefanya makosa, jina lake anaitwa Messi. Mama anasema usimupige vibaya mwanangu, usimupige vibaya mwanangu. Baba anasema nyamanza. Madam, kaa mbali na mimi, nataka nimupige. Ghafla baba akipandisha mkono akiwa anataka kumpiga mtoto, akaumia sana, mkono ukaganda, anasikia maumivu sana, akapiga kelele sana ati nimekufa, nimekufa. Sasa Messi amefanya kosa gani imupelekee baba yake kumupiga pale? Huko nako nafsi zikawa zinamwangalia. Messi anasema baba, mimi sio mchawi, mimi sio mchawi. Wanalalamika pale. Hawa mabinti wawili sasa ni nafsi, baba haoni, mama haoni, tena na Messi haoni. Movie ilianzia wapi, itaishia wapi? Kaa na mimi. Kwenye hii familia kuna mama, Ada na Gift. Sasa kipindi cha nyuma amempoteza baba yao. Sasa mama akiwa anaongea na watoto wake, ghafla mjomba wao akaja. Amefika pale akiwa anajiongelesha mwenyewe. Walivyoangalia akaona ni mjomba. Mama akasimama akamsalimia, lakini mjomba alikuwa mkali sana. Kasema vipi? Nani akakwambia uende kuchuna mboga pale kwenye shamba langu? Mama kadai kwamba kwa sio shamba lake, ni shamba la mume wake. Yaani mume wake ni huyo sasa ambaye amefariki. Mzee anasema haitawezekana. Lile shamba ni la kwangu, mume wako amekufa. Ondoka hapa uende. Mama kaona ni toba pale sasa, mzee kisha tu akaondoka. Huko nako upande wa pili mama akaonekana tu akiwa anakuja pale nyumbani, lakini alipofika penye anaweka kifunguo, mtoto akaangalia kifunguo lakini haoni. Mama, mbona kifunguo hakiko? Mama anasema angalia vizuri. Sasa huyu mtoto anaita Ada akaangalia tu akaona, lakini kifunguo hakiko. Mama, mimi sioni kifunguo yoyote, unaangalia vibaya. Ikabidi mama aje sasa kuangalia kifunguo. Kweli mama alivyokuja kaangalia, lakini hapati chochote. Sasa haka katoto kadogo kambaye kanaitwa Gift kakasema, mama, anaweza kuwa ni mjomba amepeleka hii kifunguo. Ikabidi sasa aende kumtafuta mjomba aone kama kuna kifunguo. Ghafla binti anarudi anasema, mama, sikumuona mjomba, hakuna mtu yote pale nyumbani. Wamekaa hapa akiwa wanaulizana, vipi sasa tumepoteza kifunguo? Mtoto akasema hapana mama, mjomba ameenda na kifunguo. Mama kamuuliza, una uhakika kweli umemwona kienda na kifunguo? Hapana, mimi sikumuona mama, tulikuwa pamoja, sikumuona. Wakiwa wamekaa pale sasa ametulia, ghafla kuna binti ambaye anaitwa Messi akaja akiwa anafurahia sana, anacheka akasema, oh, umeona kifunguo? Hapana. Mama akasema na kumuuliza Messi, vipi uko na kifunguo? Ndiyo, baba amekuja hapa akachukua kifunguo akaenda kwetu akakiweka ndani ya kabati. Mama akamnyang'anya kile kifunguo sasa, ikiisha akafungua. Huyo Messi inaonekana kwa sasa anapenda hawa watoto, yule mmoja anaitwa Ada. Sasa hapa ndipo sasa Messi amerudi nyumbani, mama baba kawa anamuuliza, vipi kifunguo kiko wapi? Messi akadai kwamba kuwa amewapelekea sasa marafiki zake wakafungua kaingia ndani ya nyumba. Movie inatuleta huko nako upande wa pili, mama na watoto wake wanashusha maombi wanaelekea kulala. Walivyomaliza kuomba wakalala. Movie inatuleta hapa asubuhi. Kale katoto kadogo ambaye kanaitwa Gift kamekuja tu kakaona kuna mstari, ikabidi kachungulie mbali sasa. Kanazunguka pale nyuma ya nini, kakaja hapa kaona mstari wa black, kasema vipi? Nani kafanya hivi? Kanaichungulia nyumba mzima lakini akaoni chochote. Mama ghafla kaja akiwa anasema Gift, unaangalia nini? Akavuka yule mstari. Alivyovuka sasa kuna nguvu zikampiga pale, ni uchawi ukamuingia sana. Mama kaanza kupiga kelele sana. Akiwa anapiga kelele sasa akaanguka chini. Gift akawa anamsogelea akasema, mama, kipi kimetokea? Kipi kimetokea mama? Yule binti ambaye anaitwa Ada naye akawa amekuja. Gift akamsimamisha, hapana, pita mbali, huyu mstari ni mubaya sana, tumelogwa. Ada kazunguka pale akaja kumuona mama yake. Mama anaumia sana, anapiga kelele sana kwa uchungu. Mama, kipi kimetokea mama? Mguu unaniuma. Wanamsaidia pale mama yao. Baada ya siku chache sasa anaonekana mama ameumia sana, mguu umefura, kuna vidonda. Hapa anamsaidia mama yao. Ghafla mama kaukata moto pale akashaaga maharage. Wanalia sana, mama amekufa, mama amekufa. Hapa sasa ni huzuni peke yake. Kumbuka kufinya eneo subscribe, kisha gusa alama ya kengele inatokea hapo chini. Huko nako pande wa pili sasa Gift anaonekana akiwa anaenda kwa mjomba wake. Alipofika kaona sasa mkewe amekaa na mjomba wake, akasema, mjomba, mama amekufa. Kuangalia sasa akaona ni kama tu mjomba ajali chochote. Mjomba, wewe ndiye unahusika na kifo cha mama yangu. Mjomba amekasirika sana, akamjibu vibaya. Mtoto akasema, kama ni wewe utajutia tu ulichofanya, utajutia ulichofanya. Pale kakaokota mchanga pale kakasema, nimeapi kwenye huyu mchanga? Kama ni wewe tu unahusika na kifo cha mama yangu, Mungu atakuadhibu. Mi naomba niondoke, lakini utajutia ulichofanya. Sasa pale akaondoka. Gift alikuwa amekasirika sana. Mkaa akasema, wewe mtoto mdogo, Umekuja hapa kusema hayo maneno mabaya sana. Baba kwa kuwa anajua tu alichofanya, akaona tu hakuna haja tu ya kwenda kumwendea sasa na kumwangalia pale mama wa Ada. Sasa alivyofika pale Gift akasema, Ada, mama amekufa, lakini muhusika ni yule mjomba ndiye amefanya mabaya yote, mama kafa kwa lengo la kuzimiliki mali za baba. Huko nako mjomba anaonekana akiwa anasema maneno ya tambiko pale. Kuna kitu ambacho kinakaa nyekundu na brake alikuwa nacho mikononi, akasema maneno mabaya. Nataka tu niimalize familia yote. Nianzia kwa katoto kadogo kanaitwa Gift. Nataka tu ende ukaue. Ghafla sasa baba kapiga uchawi pale chini sasa. Kuna moshi ukatoka pale haraka haraka, mzee akakitupa kikaondoka hadi pale kwa kina Ada. Mzee anafurahia sana. Anasema nataka kimuue, kimuue, kimumalize. Upande mwingine kweli tunaona Gift kweli ameshikwa na ugonjwa mkubwa sana. Ada anambembeleza, unasikiaje? Mimi ni mgonjwa sana, naomba tu nipeleke hospitali. Ada ni mtoto sana, kwa beba majukumu anaona ni ngumu sana, amemkalia vibaya sana. Anajaribu kumponya lakini hakuna anachoweza kufanya pale. Movie inatuleta huku nako upande wa pili, kuna mwamba anabishana. Sasa unataka nikusaidie nini? Nisaidie nipate pesa ya kumpeleka mdogo wangu hospitali maana naumwa sana. Mimi sina pesa, toka hapa. Unataka kunitapeli pesa au unasema mdogo wako ni mgonjwa? Toka hapa. Alivyotoka pale sasa akawa anaenda analia. Alivyorudi pale nyumbani akaona kweli Messi amekuja kumjulia hali sasa Gift. Messi amekasirika sana. Ada, kipi kimetokea? Anamuulizia kipi kimetokea? Sasa naye hajui sasa kipi kimetokea, amejikuta hivi. Huko nako panda pili sasa kwenye yule mzee, movie inatuonyesha mzee anaongea sasa na yule binti ambaye anaitwa Ada. Ada, kale katoto kenu kana kwanga na mdomo ubaya sana. Kanasema mimi ndio nahusika na kifo cha mama yako. Haitawezekana. Ondoka hapa uende, siwezi kutoa usaidizi yoyote. Ondoka hapa uende. Nataka tena na ile nyumba muondoke pale sasa, muende kutafuta maisha yenu. Pale sasa Ada kana mbembeleza mzee aone kama anaweza pata usaidizi, lakini hakuna usaidizi yoyote pale. Huko nako nyumbani Gift anauma sana, nusu ya kifo. Lakini pale Messi alikuwa anamsaidia. Wanasema vipi, kipi kimetokea? Mimi niambie Ada, tumsaidie nini? Hakuna usaidizi hapa, hakuna pesa kumpeleka hospitali. Ikabidi Ada badilike kwa omba omba aone kama sasa anaweza pata usaidizi. Kuna duka ilikuwa hapa mtaani. Ada akamsimamisha pale akasema, mjomba, naomba kama inavyowezekana nisaidie pesa. Mimi mjomba wako kutoka lini? Siku leo ndio umesema kwa mimi ni mjomba, nataka nini? Nataka unipe basi 200 basi nimpeleke basi mdogo wangu hospitali. Akamnyima pale. Ghafla ng'amba ikiwa anaweka pale wallet yake ikaanguka. Kwa kuwa sasa Ada alikuwa anataka pesa sana, akaiokota pale akakimbia. Huyu mwamba akajua kwamba kwa aliyemuibia sasa ni Ada. Ikabidi aanze kumtafuta. Anapiga kelele, mwizi mwizi mwizi. Kila mtu anapiga kelele, mwizi mwizi mwizi, msimamishe. Sasa Ada anakimbia, wanamkimbisha pale. Movie inatuleta huko nako upande wa pili. Mzee amefurahia sana akasema, aha, amegongwa, amepigwa vibaya sana. Akiwa anakimbia tu akiiba wallet ya mtu mwingine, amegongwa na gari. Mara moja amekufa. Pale Messi akawa anasema, baba unasema nini? Mimi sielewi. Yule ulikuwa unasema anaitwa Ada, amekufa. Kwa kuwa Messi alikuwa anaipenda sana ile familia, ikabidi aje hapa eneo la tukio. Akaona kweli yule Ada amekufa, yani ameshaaga maharage. Messi ni wakulia tu, hakuna chochote cha kufanya. Ikabidi arudi huku nako nyumbani kumwangalia Gift amjulie hali. Sasa alivyofika anamwamsha, lakini inaonekana kuwa huyu mtoto naye amekufa. Yaani watoto wawili wamekufa. Anatingisha pale, lakini akamcheka, kaona tu amekufa. Pale Messi akaumia sana. Huko nako pande wa pili inaonekana kuwa ni kikao cha msiba. Ng'amba anasema, wale watoto walikuwa wasumbufu sana, walikuwa ni wezi wezi kabisa, wamekufa wote. Kesho mnisaidie tu kushughulikia mazishi yao. Sasa watoto wakazikwa. Walivyozikwa muda sio mrefu usiku huo ndio wakarudi sasa pale kwa mjomba wao. Wanaingia pale nyumbani. Wamefika akawa anasema, mjomba, utajutia ulichofanya. Wewe ndio ukamuoa mama yangu, tena ukamuoa baba yangu, tena na mimi ukaniua. Haitawezekana, utajutia ulichofanya. Ghafla sasa wakaingia. Mjomba akiwa amelala, kale katoto ambaye kanaitwa Gift kakanyosha mkono chini, kanamtoa pale kitandani kakamuweka huko nje. Sasa mzee akiwa amelala pale nje, jua inamuwakia. Mzee alivyoamka kuangalia tu ngangani, akaona kweli amelala nje. Anajiulizia, mimi nimelala kwa nyumba, nimejikuta nikiwa nje, mke wangu, mke wangu. Kuangalia sasa mkono wa kushoto na kulia, akaona tu kweli hakuna mke wake pale. Akaja haraka haraka akasema, mimi nimelala kwa nyumba, mbona nikajikuta nikiwa nje? Wanashangaa sana. Movie inatuleta huku na huko upande wa pili, kuna mwamba alikuwa anaelekea mjini akasema, tunajua kwamba kwa unaenda kumsalimia anko, lakini kitakachotokea ni kigumu zaidi, atakutoa kafara kwa ajili ya utajiri wake. Kama inavyowezekana, rudi nyumbani haraka haraka, rudi ulipotoka. Mnasemaje? Siwezi kurudi.
Ghafla akiwa anasema kwa hawezi kurudi, wale watoto wakapotea. Mbio mbio akarudi pale nyumbani. Movie inatuleta huko nako upande wa pili. Yule mtoto ambaye anaitwa Messi anamwaga chakula cha baba, akasema baba ukamuua. Yule binti ambaye anaitwa Ada ukamuua. Yule anaitwa Gift, kwa nini ukamuua sasa? Si ulikuwa unaona mama yake ni kama mama yangu. Kumbe sio Messi anafanya vile, ni nafsi ya Gift ilikuwa imemuingia ndani. Sasa nafsi katoka, lakini Messi akaogopa sana, mbio mbio akakimbia haraka haraka. Movie naye ikatuleta huko nako upande wa pili. Mama, lazima mimi niende kumwangalia, nimuone sister yangu kwa sababu muda mrefu bila kumuona. Watoto wake wakanitokea wanaonekana kama ni mizimu. Akasema kuwa nikienda huko mjini, yule sasa mjomba wetu atanipeleka kunitoa kafara. Haitawezekana. Mama nashangaa. Ina maana amekufa? Ndiyo mama, wanaweza kuwa amekufa. Movie inatuleta upande wa pili sasa. Kumbuka kwamba kuwa sasa Messi amefanya makosa kumwaga chakula cha baba yake na kumwagia maji. Sasa baba anasema namupiga, nataka nimupige. Lakini zile nafsi ya Ada na ya Gift ikatokea pale. Baba akiwa anataka kumupiga kichapo pale, mkono ukaganda. Waliyefanya vile sasa ni Ada na Gift kwa sababu ni nafsi hazionekani. Inaonekana upande wa pili sasa mama akiwa anamkanda mume aone kama anaweza pona yule mkono, lakini wapi, hakuna chochote kinaweza tokea pale kizuri. Sasa huku nako sasa mama akiwa sasa anafanya usafi pale, kuna nafsi za watoto zikasema tumekuja, tunataka kulipiza kisasi kwa sababu umetuzoea vibaya sana. Mama alivyoangalia sasa zile nafsi za mabinti zikatokea. Mnaongea mkiwa wapi? Tuko hapa nyuma lako. Angalia tuko hapa nyuma. Mama alivyogeuka kweli akaona ni yale mabinti. Akapigwa uchawi, mama akapiga uchawi, akapiga kelele, mama akapiga kelele sana, lakini akadondoka pale chini. Kumbe sasa zilikuwa ni ndoto. Mama anasema haitawezekana. Imekuwaje sasa? Hawa mabinti mbona wanarudi? Si wamekufa? Siwataki tena kwenye akili yangu, siwataki, nimewafukuza. Mama anashusha maombi pale ya bure. Baba baada ya kumupiga mtoto wake akaona sasa mkono umeganda. Mkewe akamsaidia akapona, ikabidi ampeleke yule mtoto kwa mganga. Walipofika kwa mganga, yale mabinti akatokea akampiga uchawi mganga, akadondoka chini pale, akaukata moto pale, yani amekufa. Baba anaogopa sana, kaenda haraka haraka. Gift na Ada wakatoweka pale, wakaenda na yule mwili wa yule mganga. Itakuwa ni ngumu sana. Movie naye inatuleta huku nako upande wa pili. Mzee alikuwa amelala, lakini yale mabinti akaja akasema, mzee tunakutaka. Mama ndiye akasikia sauti zinasema, mzee tunakutaka. Haraka haraka mkaka akamwamsha akasema, mzee kuna mabinti wanakuita pale nje. Huko alikuwa ameshikana mikono akiwa anataka kulipiza kisasi kwa yule mzee. Mke akaogopa sana na kumwamsha mumewe. Mzee kweli alivyoamuka anasikia sauti zinasema, mzee tunakutaka, zinapiga pale mlangoni. Mzee akachukua pale sasa silaha, ikabidi atoke nje. Alipofika nje anapigwa kichapo kwa kutosha, lakini haoni anayemchapa ni nani. Mzee anapigwa pale na chapwa, akasema haitawezekana, sasa nimekosea wapi? Ghafla sasa mzee akaona kweli atakufa bure, ikabidi aingie pale nyumbani kwake. Movie inatuleta huku nako upande wa pili ni asubuhi sasa. Mama anamupa hewa sasa mzee kwa sababu alikuwa amechapwa sana. Kweli mzee anasikia maumivu makali aisei. Mzee anasema ni kama twale watoto wamerudi kulipiza kisasi, nitawanyonga wajue. Mzee anaamuka sasa, kuna vitu vitatu vya nyengunda alikuwa navyo mkononi pale, yaani viwili, akaanza kuvifungia pamoja, akasema nimewafunga, nimefunga nafsi zenu, hamutarudi tena kunisumbua, nataka nizimiliki mali za baba yako. Ghafla sasa akiwa ameweka chini, kuna moto ukawaka haraka haraka, moshi ukatoka ndani ya vile vita amefunganisha ukaingia kwenye machoni. Sasa huo mzee tangu hiyo hiyo sasa alianza kuwa ni kipofu, anapiga kelele sana. Mkeo anasema vipi, ulikuwa unafanya nini? Umebadilika kuwa kipofu, si ungenyamaza basi ukawacha wakaendelea? Hapana, walikuwa wananisumbua, nilikuwa nataka niwakomeshe. Hiyo ikaisha. Movie inatuleta huku nako upande wa pili. Wale wametoka kijijini wakaja hapa sasa kwa shangazi lao. Mesa kaja akasema hapana, huyu mama mkuu amekufa na watoto wake wamekufa na mumewe amekufa. Wanalalamika mbona hatukujua? Ghafla yale mabinti mawili sasa akatokea pale, akafungua pale mlango, kuangalia nyuma akaona kweli mlango umejifungua, ikabidi pale waingie. Sasa hao mama hawaogopi hata kidogo, mlango unajifungua na wewe unaingia, unaingia kufanya nini? Wakaja hapa sasa kwa mjomba kulalamika, akasema mjomba, kipi kimekuwa sasa? Yule baba amekufa, mama akafa, watoto wakafa, bado hujatushirikisha, ilikuwa ni nini sasa? Mama kaenda kwa magia maji, akiwa anamwaga maji, maji akamrudia pale machoni. Wanaangalia sasa, mama anaumia sana kwa uchungu. Tena movie inatuonyesha Messi amekuja kamtega kiti baba yake ndio aanguke chini kwa sababu ni kipofu. Kweli baba ameanguka chini. Messi akaona amefanya vibaya. Kumbe sasa yule mtoto ambaye anaitwa Gift ndiye alikuwa anamtelekeza kufanya vile. Messi akasikia sasa imekuwa nyepesi, akasema haitawezekana. Umekuja kufanya nini Gift? Wewe ndiye umekuja. Wewe ndiye unanitumia kumtega kiti baba yangu aanguke chini. Kwa nini unafanya hivi?
Messi anamwangalia akasema, nimekuja kulipiza kisasi kwa sababu baba yako anahusika na kifo cha familia yangu. Ilikuwa ni ngumu pale kuelewa. Baba amelala pale, kumbe yale maji yamemrudia yule mama, ameleta vidonda kwenye sura lake. Baba hapa anaongea maneno ni kama tu anatarajia kufa. Anasema, kweli mke wangu, nataka niseme ukweli, mimi ndio nikamuoa kaka yangu mkubwa, mimi ndio nikamuoa mkewe, tena nikaoa mtoto wake ambaye anaitwa Gifti. Mimi natubu dhambi kwa sababu naona kifo kimenisogea, naona tu watoto wamekuja kulipiza kisasi. Watoto walikuwa wanamsikia, ghafla wanasema tumekuja, anamupiga uchawi pale yule ambaye anaitwa Gifti. Kweli mzee akafa pale. Messi analia sana, itakuwaje? Baba amekufa. Movie imeishia hapa. Familia ni kulia tu, ni majonzi pale mazito sana. Mkewe ni kulia, Messi ni kulia. Kibaya unafanya kitakurudia siku moja. Mama ana kidonda, lakini Messi anajaribu tu kumtibia mama yake aone kama anaweza pona. Kumbuka kufinya eneo subscribe, ikisha gusa alama ya kengele inatokea hapo chini. Usisahau kulike video ndio ifike mbali zaidi. Bye bye.